SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama tulivyosema tuanzisha media ikiwa lengo kubwa kusupport katika sekta mbalimbali. Na ndio maana tukasema kama tutafute watangazaji waliokuwa mahiri, watangazaji waliokuwa hodari katika kila sekta, tukiamini kwamba hata sisi pia tulishikwa mkono na wao watangazaji kwenye sehemu tofauti tofauti. Leo tumepata bahati kupitia mziki, tumekuwa na chombo, basi tuweke watangazaji mahiri, watangazaji wengine wapya kutoka mtaani ili tushikane wenyewe kwa wenyewe. Na ikiwa lengo kuu ni kusapoti kila talanta. Na hii sasa hivi tumeanzisha kipindi cha michezo, tunatumai na matumaini yetu na lengo letu ni kuhakikisha kama tunakuza michezo, tunatangaza uzuri wa michezo yetu, na kwa namna moja nyingine tunaweka nguvu ili michezo yetu ipige hatua fulani. Na kupitia mziki sisi tumebahatika kupata connection tofauti tofauti, tunajua na wacheza mpira tofauti tofauti, viongozi wa mashirikisho ya soka ya ndani na nje, Ulaya, si wapi. Kwa tunatumiaje hizo connection zetu sasa kusaidia tofauti tofauti. Tunafanya kazi za kusaidia watu kwenye mziki, kwenye sekta tofauti tofauti, na kwenye michezo pia tunaona fursa, kuna watu na vipaji vingi sana. Kwa kesho na kesho kutwa tunaamini kupitia Sports Arena au kipindi cha jioni cha Sports Court ama mahakama ya michezo kinaweza kuonesha hata vipaji vya watu wengine, yani kitasaidia kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho kinaelezea ukweli na uwazi kuhusiana na michezo. Naam.
Labda
Nini Maulid Kitenge umeona anafaa kuja kwenye Wasafi FM?
Hakuna asiyejua kama Maulid Kitenge ni mtangazaji mzuri, mtangazaji bora, mtangazaji mwenye uwezo, ana mbwembwe, ana kila, unajua kuna watu wana kila sifa. Kitenge ana kila sifa. Wakati mwingine ni yeye anaishi mwaka 2020. Yaani anajua madagaje. Yaani wewe hata kama usipomsikiza utamwona kwenye mtandao, anajua kufanya kitu kikawa kitu. Tumeona sio kabla hata tujazindua tu, lakini kudele lake mtandaoni umeliona. Yaani hatujamtambulisha bado, lakini kama kishatambulishwa, mara unamuona Mwanza huko na nini ile sijui jogging, mara asubuhi huku. Yaani ni mtu ambaye kwanza anachokifanya kazi yake anaipenda. Ndio maana sisi kiukweli mimi naamini wengi hapa tumeweza kumjua tangia tuko watoto.
Yeah, by the way, Diamond Jogging ilikuwepo EFM, sasa hivi mnasema pia itakuwepo Wasafi. Hauoni kama kutakuwa hakuna ubunifu sana kwamba mngeanzisha kitu kingine nje ya hiyo jogging?
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa naheshimu media zote, naheshimu wanachokifanya. La hata media pia zipo pia na media zingine. Kwa ukisema usifungue media nyingine kwa sababu kuna media nyingine make sense, lakini kila kitu kina mtazamo wake. Pengine inawezekana wenzetu wakachukua ukanda wa huku wanakimbia, sisi tukachukua ukanda wa huku tunakimbia, kwa sababu nchi ni kubwa na wananchi wako wengi, na kusema wote wanakaa upande mmoja ni uongo. So ni kuangalia tu wote tunafanyaje, tunashirikianaje vyombo vya habari tofauti tofauti katika kuhakikisha tunatoa habari, katika kuhakikisha tunatoa burudani, katika kuhakikisha tunaelimisha, lakini sio kuweka kama kuna mikinzano, hapana.
Labda show yako vipindi umeviweka muda tofauti na ambavyo imezoeleka. Labda watu walikuwa wamezoea vipindi vya michezo vinawekwa vijioni, lakini wewe nimeona umeweka asubuhi, hiyo ni moja. Lakini mbili, nimeona waziri anayehusika na haya mambo tunafanya amekusifia sana, akatoa una heshima, amesifia media na nini na nini. Inakupa picha gani ukiwa kwenye industry ya habari, kwa maana kwamba TV na radio ndo mpya?
Kama nilivyosema mwanzo, ujue sisi tunajitahidi kufanya vitu positive. Unajua Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV ilipotangazwa kabla hata kuanzishwa tu, tayari ishakuwa ikawa na nguvu kubwa sana. Wananchi wanatuamini, wanatusikiliza, wanatupenda. Hata tujaanza, yaani mtu anaamini kabisa kama hapana watafanya kitu kizuri. Kwa hiyo hatukutaka kuangusha kwa sababu eti tunajua tunakubalika, tuna wasikilizaji wengi hata kama tuna kipindi. Tukasema tufanye kitu kilichokuwa bora. Kwa tukasema tunaanza na Block 89, Block 89 hakuna, ikifika jioni, ikifika saa 2 akisikiliza kipindi chochote ni kipindi cha Block 89, hiyo kila mtu anajua. Entertainment tunasikiliza. Tukasema asubuhi tuweke kitu kilichokuwa iko bora. So mimi nafikiri utendaji wetu uliokuwa mzuri, na hatutaki kujiona kwa sababu sisi Wasafi bwana tunakubalika, tuna mashabiki wengi, tunasikilizwa sana, labda tulete dharau. Tulete dharau. Kila sehemu tunafanya katika misingi iliyokuwa sahihi na kwa kumheshimu kila mtu. Kuna dharau, uhambo. Angekuwa mtu mwingine kama leo tena shughuli kama hii ningekuja na masuti manini. Niko simple tu bro, kwa sababu mwisho wa siku bana sio na binadamu, kuna kesho na kesho kutwa utakufa na nini. So sitaki kutumia mziki wangu labda kwa sehemu labda kujikweza, kwa sehemu labda kumdharau mtu mwingine. Najitahidi kwa hamu, ndio maana hata mheshimiwa waziri anasema jamaa mstaarabu sana na heshima sana.
Launching imekuwa kubwa sana.
Ngoja.
Sifa zake umezipokeaje ukizingatia wewe ni mgeni kwenye industry, ndo mara ya kwanza unafanya?
Okay, fine. Launching imekuwa kubwa sana. Tumeona helicopter manini, watu wanaweza kaisi inaweza kawa ni mbwe.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.